Haleluya. Kwa hiyo leo nataka ninao huo ujumbe ambao tuusome. Watu wengi tunalia sana, tunaomba, lakini yuko mtu mmoja tunaweza tukajifunza kwake. Alifanya nini alafu Mungu akamsikia? Wangapi Mungu wanataka Mungu awasikie aiondoe corona? Haleluya. Wote tunataka iondoe na Mungu ameshaiondoa, lakini tusome neno la Mungu kama umepata Samueli wa kwanza na sura ya 8. Chukua maiki, sura ya 8. Sura ya kwanza wa kwanza, alafu anzia mstari wa 8. Soma, japo umeniandikia mstari mingi. Hebu soma huo mstari.
Nasema Elikana mumewe akamwambia,
Ndiyo. Naomba wewe msomaji kutafuta viti vya mbele kufanya haraka huko hamu. Sio sehemu yako. Ndiyo. Neno la Mungu katika Samueli wa kwanza. Huu ndio mstari ambao wana wa Mungu wa Mlali tunaenda kuingilia kwenye maombi kwa ajili ya hiko. Na tumeshaomba sana, lakini Bwana amenipa hili andiko asubuhi ya leo. Bado tunaendelea kuomba, mataifa tunaendelea kuomba, na Bwana anataka asikie tunasema nini. Ehe.
Elikana akamwambia mumewe,
Mkewe.
Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
Naomba urudie tena hiyo huo vipengele hivi. Usikilize sana. Hii mistari imenitesa sana moyoni mwangu. Ehe.
Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwani huli chakula?
Ndiyo.
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Tunakula chakula, pilau tunakula, lakini tukiwaza corona, ehe.
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Ndiyo.
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
Ndiyo. Ehe. Eh. Ndiyo.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Mm. Mm.
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau
Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Kweli. Na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako,
mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume,
ndipo mimi nitakapompa Bwana
ndipo mimi nitakapompa Bwana
huyo mtoto siku zote za maisha yake.
huyo mtoto siku zote za maisha yangu. Anasema Hana alikuwa na kilio. Ukisoma neno la hapo, tumechukua tu mstari, lakini ukianzia mwanzo, huyu dada alikuwa ameolewa na baada ya kutokuzaa mume wake akawa na mke mwingine, na yule mke akawa anazaa watoto, na huyo mwanamke alikuwa anaitwa Penina. Watoto wa Penina walikuwa na mziaki yule mama. Inawezekana alipokuwa akitaka kuwatuma dukani walimwambia zawa kwako. Inawezekana walimsema maneno ya kumuumiza. Hana alikosa amani. Hana aliumia. Pamoja mume wake alipokuwa akiwapa hela wanapokwenda Shilo kutoa sadaka, yeye alikuwa anamzidishia, lakini bado kwake ilikuwa faraja feki, haikuweza kumfariji. Ndipo akasema sasa, akachukua maamuzi kwenda hekaluni mwa Bwana akamlilia Mungu, kama sisi tunavyoomba, kama sisi tunavyolia kwamba Mungu tuondolee teso hili. Hana aliangalia ile fedhea, Hana aliangalia yale manyanyaso, Hana aliangalia yale mateso, ndipo akasema ngoja nikamlingane Mungu, ngoja nikamlilie Mungu. Nataka kusema hivi, alipokwenda hekaluni akajimimina, Biblia inasema akaanza kulia. Mtumishi wa Mungu ambaye ni mume wake akamwambia, mbona unalia we mwanamke? Utakuwa mlevi mpaka lini? Alizania ni ulevi, alizania labda amepata jambo gani, lakini Hana alimwambia mimi sijalewa, Nimeumimina moyo wangu kwa Mungu. Nataka niseme wakati huu tulio nao hatuna raha wana wa Mungu. Hata tukivaa vizuri, lakini tukikumbuka watu wanavyokufa, tukikumbuka teso wanavyotesa watu, raha tunakosa. Wengine hata wakilala usingizi ukitaka kuja, akifikiri Dar es Salaam na sehemu mbalimbali mateso yaliyopo, usingizi unakauka. Mwenzetu Hana akaamua sasa kujipeleka kwenye hekalu la Mungu kuomba, na alipokwenda kumwomba Mungu ndipo hakwenda hivi hivi, hakwenda hivi hivi, aliweka nadhiri akasema, Mungu ukiliondoa teso hili. Kwa nini aliweka nadhiri? Alijua teso ni kubwa, alijua alishaomba maombi ya kawaida hajapata mtoto, alijua labda hata hospitali alienda hajapata mtoto, akajua ili nipate mtoto sasa niweke na nadhiri. Akaweka mbele za Mungu nadhiri. Nataka nikwambie nadhiri aliyoiweka ilikuwa kubwa, kwa sababu alisema naomba unipe mtoto, na utakaponipa mtoto nitakupa tena wewe. Hii ni nadhiri iliutikisa moyo wa Mungu. Mungu alipoiangalia nadhiri, Mungu aliposikia yale maneno, ikabidi ampe uzao. Hata sisi, hii ni tauni ambayo inaumiza mioyo, inafadhaisha mioyo. Hataki kuomba hivi hivi, lazima tuweke nadhiri mbele za Mungu. Na sitakwambia uweke nini, maana Mungu amenionya. Amesema wewe kaseme kulingana na mtu alivyo. Wewe toa kwanza ya kwako, weka nadhiri wewe. Nimeweka mimi kama mimi, nikamwambia Mungu itakapokuwa imeisha. Nataka nikwambie usichukulie kawaida. Fikiria watoto wetu wamezagaa nyumbani, hawaendi shule, wanachuviwa, vyote vimefungwa. Hivi ukiwaza sana huko mbele itakuwa nini? Hili ni jambo linalougusa moyo. Hebu nenda mbele za Mungu. Yule Mungu aliyemjibu Hana, hata leo anakwenda kutujibu, mradi tuende sawa sawa. Haleluya. Tumuombe Mungu huku tunaendelea na kushika zile tahadhari. Lazima unawe mikono, lazima uwe na tahadhari kuzunguka kusiko na kwa kawaida usiende. Shika tahadhari zote tunazoelekezwa na viongozi wetu wapendwa wanaotupenda. Lakini ukiingia rohoni, mwambie Baba, naweka nadhiri hii, nataka wewe ufanye, nataka uponye Tanzania, nataka uponye dunia, nataka watu tuhubiri Injili. Nina uchungu kama nini, watu wanakufa bila Yesu, watu wanaangamia. So, hatuwezi kuhubiri mikutano maana.